Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Dismas Magayane, ni mtoto wa mahali hapa, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyoyatenda ya kuonekana dhidi yangu.
Amina.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano wa mkesha wa viongozi, tulikuwa mahali hapa, nikawaeleza watumishi kuna ndoto nimeota. Ile ndoto ilihusisha masuala ya kazini kwangu. Niliota nipo kazini, tuna kikao, lakini viti viko vingi, cha kwangu hakuna. Nikatoka nje nikachukua kiti, lakini nilihusishwa na binti yangu. Sasa ile ndoto ilinichanganya, kazini kwangu na binti yangu ni nini? Au inahusiana na issue za mtoto wangu? Kwa hiyo pale nilichanganyikiwa, nikashindwa kutafsiri ile ndoto kujua maana yake ni nini. Lakini kilichotokea, vile viti nilivyoenda nacho nilichochukua nje kule ni sio vizuri, tofauti na vile vya ndani. Lakini kiongozi wangu sasa wa kazi akanieleza ya kwamba Dismas, toka nje na hicho kiti chako kichafu hakifai hapa. Kwa hiyo na mimi na mtoto wangu tukaondoka, bali nililalamika sana. Nililalamika sana kwa sababu kwa nini unanifanyia haya? Yaani maana sikuridhika. Lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya maombi, tukiwa nimepiga magoti hapa hapa niliposimama. Nimezungukwa na watumishi. Mungu akamtumia mtumishi wake Jackie. Akaniambia kwamba Mungu amesema naye kazi mpya, kibali kipya.
Amen.
Akaniuliza kuna issue gani kuhusiana na kazi yako? Nikamwambia pana taarifa ya mchujo kazini, tunapunguzwa. Lakini sasa sijajua anayepunguzwa ni nani na anayebaki ni nani. Tuko 70 askari wa jiji la Arusha. Wanatakiwa wabakie 30. Na kilinichanganya sana, watu wengi walikuwa na pressure sana kuhusiana na swala. Unajua kufukuzwa kazi si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Basi tukaomba, tukamaliza. Jumatatu nilikuwa naumwa, nikawa sikuwahi kwenda kazini. Nikapigiwa simu nikiwa nyumbani. Nilikuwa sina mpango wa kwenda kabisa. Nikamwambia sasa njoo, kuna viongozi wamekuja hapa. Nikamwambia sawa. Basi nikapanda. Kufika pale nikamkuta kuna mwanasheria wa jiji, kuna mshauri wa mgambo wa wilaya na viongozi wengine walikuwepo pale. Hii issue ilikuwa ni kupunguzwa kazi, kutoa wale watu 40 wabakie 30. Kwa hiyo ukisikia jina lako umesalimika, kama hujaitwa jina ina maana wewe haupo. Basi tukakaa, majina akaanza itwa, akaitwa, akaitwa, ilipofika jina la 20 likawa la kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwogopa Mungu wa mahali hapa. Nilimwogopa Mungu wa mahali hapa kwa sababu anachokuahidi kinakuwa. Anachokuahidi wewe kinakuwa. Uliokuwepo mahali